Naomba niongee mambo mawili kuhusiana na uwajibikaji wa pamoja kwa viongozi wa umma na kuhusiana na umuhimu wa tamko la rasilimali na madeni. Mheshimiwa Mstahiki Meya, awali ya yote naomba nitambue baraza lako tukufu lilivyoona umuhimu wa kutoa tamko la rasilimali, maslahi na madeni, hasa kipindi cha tamko la mwisho wa mwaka. Mheshimiwa Mstahiki Meya, tulikuwa tunatoa tamko kwa njia ya mfumo wa mtandao, yani online declaration system. Mfumo ulikuwa mpya, lakini mheshimiwa, waheshimiwa madiwani wametoa tamko, na wametoa tamko kweli kweli, kwa kuwa hakuna aliyebakia nyuma. Lakini katika jitihada hizo, Mheshimiwa Mkurugenzi, naomba nitambue mchango wa afisa tehama wetu Bwana Solomoni Mgunda. Ninaomba mheshimiwa tumpigie makofi. Mkurugenzi Bwana Kayandabila, kwa hakika unao maafisa wanaoweza kujitolea kwa ajili ya wengine. Alitenga muda wake afisa huyu kufika ofisini kwake, ofisini kwangu mimi, nikamtrain yeye peke yake namna ya kujaza fomu za tamko kwa njia ya mtandao ili aweze kuwakamua waheshimiwa madiwani. Alivyoelewa aliniambia hakuna mheshimiwa diwani atakayekwama kwenye hili, na kwa hakika waheshimiwa wametoa tamko. Kwa hiyo ninaomba kushukuru kwa hilo. Baada ya kusema hayo machache kuhusu tamko, naomba niongee kidogo kuhusu uwajibikaji wa pamoja. Tunasema uwajibikaji wa pamoja ni dhamana ya kukubali kutenda ili kufikia malengo yaliyokusudiwa, lakini ni bidii ya kazi na ufanisi katika kutekeleza majukumu yetu. Naomba nimnukuu Mheshimiwa Rais aliwahi kusema mwaka 2021 bungeni, tutawapima viongozi wa umma na watumishi wa umma kwa namna mnavyotekeleza majukumu yenu. Nimesikiliza kwa makini sana hotuba ya Mstahiki Meya. Mapato yetu yanavuja. Mapato yetu yanavuja kidogo, tuko chini, lakini wataalamu wapo. Ninaomba tutafakari, tuhakikishe tunayapandisha mapato yetu, kwa sababu tuko mwezi Februari, tumebakiza miezi michache kama minne hivi. Nilitegemea Mheshimiwa Mstahiki Meya tuwe tumefika kwenye 60% ya mapato yetu. Uwajibikaji wa pamoja, twende pamoja, kila mtu kwenye nafasi yake. Afisa biashara afanye kazi yake na wengine na wengine, kila mtu kwenye kazi yake. Naomba tujitahidi. Ndiyo maana nimesema nije niseme kidogo. Ipo misingi ya uwajibikaji wa pamoja. Mheshimiwa Mstahiki Meya, lazima manispaa yetu ya Tabora tuweze kufafanua ipasavyo. Malengo yetu kibajeti yalikuwa yapi? Fedha tulizopokea mpaka sasa hivi ni zipi? Na tumefanya nini? Na kama hatujafanya kitu, kwa nini? Si vibaya sisi tulio wazembe katika utekelezaji wa majukumu yetu tukafinywa kidogo. Mkurugenzi, usiogope kutufinya sisi watumishi tulio chini yako pale tunapokengeuka. Ndiyo uadilifu. Tunaposema uwajibikaji wa pamoja ni pamoja na kukubali dhamana ya kutekeleza majukumu yako, na unapokuwa umeharibu unawajibishwa kwa matendo yako. Lakini naomba niseme tu msingi mmoja pia kwamba tunapofanya maamuzi katika manispaa yetu ni lazima tufanye maamuzi kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Nimemsikiliza kwa makini Mstahiki Meya amesema tumefanya vizuri kwenye elimu. Huko majengo yanaendelea, kuta za shule kongwe zinaendelea, si ndio? Na mimi nina maslahi kweli kweli kwa sababu nilisoma Tabora wasichana zamani mwaka 2000. Mimi nilimaliza kidato cha sita mwaka 2000 Tabora wasichana. Lakini nikuombe sasa mkurugenzi, wale wachache, maana Vimaneno maneno vinakuja kwenye ofisi yangu, na mimi nimesema nije niseme. Wale wachache wanaotaka kuweka maslahi binafsi mbele, kwenye hii milioni 400, milioni 40 iliyokuja, hebu muangalie na huyu niachie ache, unaniacha achaje? Hapana. Wakati bajeti inatengwa hakukuwa na fedha kwa ajili ya Anna Mbasha atakuja kuongea hapa eti tumpe Anna Mbasha. Hapana, hakukuwa na fedha ya afisa elimu, hakuwa na fedha ya nani. Fedha zinazokwenda kwenye miradi ni kwa ajili ya miradi. Kwa hiyo wale wachache ambao tunataka kuweka tamaa tamaa kwenye miradi ya manispaa yetu, niwaombe tuache. Niwaombe tuache. Niwaombe tuache. Nimerudia mara tatu. Mkurugenzi, tuwaambie waache wale wanaoweka vitamaa tamaa kidogo kwenye miradi yetu, si ndio? Tuwaambie waache. Na mimi nimekuja kuwakumbusha viongozi tuache. Wananiangalia kwa jicho kali, ndio kazi yangu. Ndio kazi yangu kusema tuache. Namba niseme labda kuhusu uadilifu ni nini labda. Uadilifu ni kufanya kilicho sahihi wakati wote, muda wote. Mheshimiwa Mstahiki Meya, hata kama hauniangalii, napaswa kufanya cha uadilifu. Hata kama niko peke yangu darasani, mimi kama mwalimu natakiwa kufanya kilicho sahihi. Mimi Mstahiki Meya niko peke yangu, hakuna hata mtu anayeniangalia, napaswa kufanya kilicho sahihi. Kama ni wakati wa kula, kwa imani yangu natakiwa kufumba macho kidogo na kusema bismillah, ndo nile, natakiwa kufanya hivyo. Kama mimi ni mwalimu, hata kama mwalimu mkuu shuleni hayupo, ili niingie darasani lazima niwe na lesson plan, andalio la somo, lazima nifanye hivyo. Nikisema uadilifu, tutasema unaanza na mimi, wewe na yule. Uadilifu, uadilifu. Naomba niwaambie aina za uwajibikaji wa pamoja. Tuna uwajibikaji wa pamoja ambao ni uwajibikaji binafsi. Waheshimiwa madiwani, uwajibikaji binafsi unakutaka wewe kwenye kata yako wawakilishe vyema wananchi wako. Kama mimi najua tu kata ya Ipuli na Cheyo. Haya, kama we ni mheshimiwa diwani wa kata ya Ipuli, wale wana Ipuli wanakutegemea wewe uwakilishe vyema. Natoa tu mfano mdogo. Kama wewe ni mheshimiwa diwani, hauji kwenye baraza la madiwani, unawakilisha vyema wananchi wako? Eti waheshimiwa baba zangu na mama zangu, hebu niambieni, unawakilisha vyema wananchi wako? Ni nani atawasemea? Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa baba zangu na mama zangu, kuanzia leo tusitegee kuja kwenye baraza la madiwani, kwa sababu ndio sehemu ambayo twaweza kumwambia mkurugenzi mambo yetu, si ndio? Ambayo yamekwama kwama yakakwamuliwa, si ndio? Lakini uwajibikaji binafsi ni pamoja na kutoa tamko. Kutoa tamko la rasilimali na maslahi na madeni ni uwajibikaji binafsi wa kiongozi. Namshukuru Bwana Solomon, alikuwa anatukwamua. Alikuwa anafanya kwa wema kwa sababu ya teamwork na pengine kwa sababu amelelewa vizuri na mkurugenzi kwamba unatakiwa kusaidia kwa weledi wako, si ndio? Lakini swala la tamko ni swala binafsi, si ndio? Na niwaombe sasa baba zangu na mama zangu waheshimiwa madiwani, mwezi wa 5 mpaka wa 6 tutatakiwa tena kutoa tamko la mwisho wa kutumikia wadhifa wetu kama waheshimiwa madiwani. Tuko pamoja. Dirisha liko wazi, ila tutatoa takapokuwa imebakia siku 30 baraza la madiwani livunjwe, sawa? Kwa hiyo mjitahidi tuingie kwenye mifumo. Makosa ya kimaadili ni miongoni mwa makosa ambayo yanaweza kutukosesha sifa sisi waheshimiwa madiwani ya kuchaguliwa. Kwa hiyo tulizingatie hilo. Tusikubali kuchafuka chafuka huku mwishoni. Tusimamie vitu vyetu vizuri. Kama madarasa yanajengwa huko Tabora Girls huko, si ukuta unajengwa, tusikubali sisi madiwani, niko pale ni mwakilishi wa wananchi kwenye kata, kwa nini kubali ule ukuta ujengwe kabla baada ya wiki mbili uanze kupasuka? Haiwezekani. Wewe ni kisemeo cha wananchi. Umeona mbona huku tunapasuka mapema? Ni kuja tu kwa mkurugenzi unamng'ata sikio. Mkurugenzi, Pale Tabora Girls hapako vizuri, ule ukuta unavyoendelea ninaona kama unapasuka pasuka. Atapeleka wataalamu pale, vitu vitaboreshwa. Kama ni mkandarasi amekwama kwama kidogo, mainjinia wapo watakwamua. Tusikubali kitu kiharibike ndo tuseme ukumbi huu ulijengwa chini ya kiwango, sasa tunauvunja. Haiwezekani.
Dakika 2 za mwisho.
Naenda kumaliza kiongozi. Haiwezekani. Kwa hiyo ni lazima tujitahidi kupambana kuhakikisha tunasimamia vitu vya serikali. Lakini kuna uwajibikaji wa kimaadili. Ninaenda kumaliza kama alivyosema Mheshimiwa Mstahiki Meya. Uwajibikaji wa kimaadili unatutaka kutenda kwa uadilifu, lakini kuheshimu watumishi wengine na wateja wetu, na wakati mwingine kuto kuonyesha kuto kuelewana hadharani. Katika malalamiko, nimeshakaa mheshimiwa mwaka sasa nimemaliza tangu nimekuja. Katika malalamiko tuliyoyapokea hapa kwenye niseme kwenye wilaya yetu ya Tabora, vipo viashiria vichache vichache vya kuonyesha sisi kutokuwa na lugha za staha kwenye utumishi wa umma. Mfano, labda kwa walimu wa shule fulani, mwalimu mlevi anaweza akawa huyu. Ni kosa kwetu sisi kwenda kusema nyinyi walimu wote walevi. Si umeona mheshimiwa mwenyekiti? Ni kosa kwa sababu kama ni mlevi si ni mmoja, mkurugenzi dili na huyo mmoja, si ndio babangu? Huyo mmoja ndio tunashughulika naye, ndio tunamfunda huyo mmoja, kwa sababu tukigeneralize kasema nyinyi walimu wote labda wa Tabora Girls wote ni walevi, si tutawavunja moyo na wale ambao ni waadilifu, si ndio? Ambao hatumi vitu hivyo. Kwa hiyo hivyo ni vichache vichache vimaneno maneno ambavyo vinakuja. Ninaomba nihitimishe kwa kuwapa mfano mmoja, na nahitimisha hivyo. Kwenye mtumbwi mmoja walikuwepo abiria wanne. Wawili walikaa upande mwingine na wawili walikaa upande mwingine. Bahati mbaya ule mtumbwi ukawa umetoboka upande mmoja. Ulivyotoboka kwenye upande mmoja, maji yakaanza kuingia. Na wale wawili ambao ndo kuna tundu wakaanza kupambana kutoa yale maji nje, wanamwaga ziwani. Na wengine wawili wale ambao upande wao ulikuwa hujatoboka wakasema, ni wameandika kwa Kiingereza lakini walisema tu asante, walau hili tundu haliko upande wetu. Lakini ni mtumbwi huo uko hivi, huku ndo kumeinama ziwani, huku ndo hakujatoboka, si ndio viongozi? Sasa naomba nimalize kwa kuwauliza waheshimiwa madiwani, iwapo mtumbwi huo utatumbukia, kuna mtu atakayepona kati ya hao wanne? Hivyo ndivyo ninavyomaliza kwa kusema hivi, kikiharibika kwenye idara ya elimu tukasema afadhali si atakayetumbuliwa ni mkurugenzi na mstahiki meya na mkurugenzi na afisa elimu. Hapana, tukichafuka ni manispaa yote ya Tabora imefanyaje?